Kwingineko, Rais William Ruto leo aliongoza kikao cha baraza la mawaziri katika Ikulu ya Nairobi, ambapo baraza la mawaziri liliarifiwa kuhusu kuimarika kwa hali ya uchumi nchini kufuatia hatua za usimamizi wa fedha kwa miaka 2. Baraza la mawaziri liliarifiwa pia kuwa mfumuko wa bei ulipungua hadi asilimia 2.7 mwezi uliopita kutoka kiwango cha juu cha asilimia 9.6 mnamo mwezi Septemba mwaka 2022. Wakati wa mkutano huo, vyuo vitano vya mafunzo ya kiufundi viliidhinishwa na kupandishwa hadhi na kuwa vyuo vikuu vya taifa.
Ulikuwa ni mkutano wa kwanza wa baraza la mawaziri na Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Mkutano huo wa kuangazia mafanikio ya utawala wa Kenya Kwanza, muhimu miongoni mwayo hali ya uchumi. Mawaziri waliambua kuwa ukuaji wa uchumi wa taifa hili umekuwa thabiti, huku shilingi ya Kenya ikitengamaa kwa 129 kutoka 162. Kwa upande wa mapato, mapato ya ushuru ya halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini yaliimarika kwa asilimia 11.5 mwaka huu. Baraza la mawaziri lilielezwa kuwa kuna chakula cha kutosha nchini kutokana na mpango wa serikali wa ruzuku ya mbolea pamoja na mikakati mingine. Kuhusu uhamiaji wa wafanyikazi, baraza hilo lilielezwa kuwa Wakenya 105,367 wamepata ajira nje ya nchi tangu Julai mwaka 2023, huku wengine 16,943 wakiidhinishwa kwa nafasi za kazi tangu Januari mwaka huu. Wizara ya Leba pia imeandaa shughuli za uajiri katika kila kaunti katika wiki chache zijazo. Aidha, baraza hilo lilijadili na kupitisha sera kadhaa ikiwemo kuboresha taasisi tano za mafunzo ya kiufundi na kuwa vyuo anuwai vya kitaifa. Taasisi hizo ni pamoja na ile ya mafunzo ya Michuki, Mitunguu na Nairobi pamoja na chuo cha utafiti na teknolojia cha Friends kilichoko Kaimosi. Vyuo anuwai vya kitaifa sasa vitaongezeka kutoka 23 hadi 28. Kuhusu utekelezaji wa halmashauri ya afya ya jamii, baraza hilo lilielezewa kuwa waliokuwa wafanyikazi wa NHIF watahamishwa katika idara nyingine za serikali na hakuna atakayepoteza kazi yake. Aidha, katika mwezi uliopita shilingi bilioni 5 zilitolewa kulipa deni la NHIF kwa hospitali. Kufikia sasa zaidi ya Wakenya milioni 14 wamesajiliwa katika halmashauri ya afya ya jamii. Nancy Okware, Darubini.